Ndugu Waislamu na ndugu wananchi, leo ni siku ya ufunguzi wa ijtimai hii kwa mwaka huu. Naomba nichukue fursa hii kutoa wito kwa mashehe na wahadhiri wetu kusisitiza swala la amani, umoja na mshikamano katika nchi yetu. Hakika bila ya umoja na mshikamano wa kweli hakutokuwa na amani na utulivu katika jamii, na haya ni miongoni mwa mafundisho ya dini yetu. Ndugu waumini na ndugu wananchi, kabla sijahitimisha nasaha zangu, napenda kuwasihi wananchi wenzangu kuunga mkono jitihada za serikali za kudumisha amani na kuwaletea maendeleo wananchi katika sekta mbalimbali hapa nchini. Aidha, niwashukuru nyote kwa dua mlioiombea nchi yetu pamoja na kutuombea sisi viongozi wenu. Tumuombe Mwenyezi Mungu azikubali dua hizo na inshallah kulipeni kila la kheri. Natoa shukrani zangu za dhati kwa jumuiya ya Fi Sabilillahi Tabligh Markaz hapa Zanzibar kwa juhudi zao kubwa za kufanya shughuli hizi za ijtimai kila mwaka hapa Zanzibar. Nawashukuru pia wafadhili mbalimbali waliojitolea kwa hali na mali katika kufanikisha ijtimai hii. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Wametajwa hapa wote waliohusika kwa mali zao na nguvu zao, na sisi hatuna budi kuwashukuru na kumwomba Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Aidha, nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati wageni wetu wote waliohudhuria pamoja na wananchi nyote mliojitokeza kwa wingi kuhudhuria katika ijtimai hii. Na kutakieni nyote kila la kheri, na muomba Mwenyezi Mungu azidi kuidumisha katika amani na utulivu nchi yetu na atuzidishie baraka na neema katika nchi yetu. Kipekee nichukue fursa hii kuwashukuru wageni wetu kutoka nje ya nchi yetu. Tumeambiwa hapa hazikutajwa nchi zote, lakini wapo kutoka Kenya waliosimama, wapo kutoka Misri, na bila shaka watakuwepo kutoka nchi nyingine ambazo hazikutajwa, kwa kutambua kwamba mara nyingi wanakuja wananchi wa nchi nyingi za Afrika Mashariki. Hili ni jambo jema, tuendelee kuwakaribisha, tuendelee kuwaonyesha ukarimu wetu, na wao wenyewe wanajionea amani iliyopo katika nchi yetu. Kwa hivyo tunawakaribisha kila mara, muendelee kuja hapa Zanzibar, na inshallah Mwenyezi Mungu awarudishe nyumbani kwa salama na amani. Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka kwamba ijtimai hii ya kimataifa kwa mwaka huu wa 2024 miladia sawa na 1446 Hijria sasa imefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.